Karibu katika mwendelezo wa kukisoma kwa njia ya sauti kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Lakini kumbuka, popote pale ulipo, kama unahitaji ufafanuzi au maelezo ya kina juu ya kupata huduma kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kupiga simu nambari 0757 167 411. Na sasa leo tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Wenye tabia ya kutafsiri maandiko matakatifu kwa kutumia akili zao wenyewe na wala si kwa ufunuo wa Mungu, wanaonywa na Mungu mwenyewe kwa kuambiwa, fungua semi, ninyi mnapindua mambo, alama mshangao. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Alama ya kuuliza. Kitu kilichofinyangwa kimnenee yeye aliyekifinyanga? Fungua semi, hakunifinyanga huyu, funga semi, alama ya kuuliza. Au kitu kilichoumbwa kimnenee yeye aliyekiumba, mkato, yeye ana ufahamu, alama ya kuuliza, funga semi. Maandiko haya unaweza ukayasoma katika kitabu cha Isaya sura 29 mstari wa 16. Hapa wanaonywa watu kama hao wanaopindua maandiko, wakati Mungu mwenyewe anasema kwamba yeye ni roho, lakini baadhi ya watu wanadai kwamba yeye ni nafsi, kana kwamba yeye mwenyewe hajielewi. Kitu kilichoumbwa kimnenee yeye aliyekiumba, yeye ana ufahamu? Mungu anauliza. Mungu wa kweli ni mmoja tu. Biblia Takatifu inatueleza kuwa, fungua semi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, mkato, na kuwaonya watu makosa yao, mkato, na kuwaongoza, mkato, na kuwaadabisha katika haki, nukta mkato, ili mtu wa Mungu awe kamili, mkato, amekamilishwa apate kutenda kila jema, nukta. Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Hivyo wanadamu tunapaswa kujua kwamba hatuwezi kubadili neno la Mungu kwa imani yetu au mafundisho yetu. Fungua semi, neno lako e Mwenyezi Mungu, mkato, ladumu milele, funga semi, Zaburi 119 mstari wa 89. Vile vile Yesu anasema, fungua semi, mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe, funga semi, Mathayo sura 24 mstari wa 35 imeandikwa hivyo. Hivyo ni muhimu watu waelewe kwamba maelezo au tafsiri yoyote kuhusu Mungu lazima itokane na neno la Mungu na si vinginevyo. Kumjua Mungu ni hekima ya kweli na ya pekee. Katika Yeremia 9 mstari wa 23 hadi 24 neno la Mungu linasema kwamba, fungua semi, Bwana asema hivi, nukta mkato, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, mkato, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, mkato, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, nukta, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, mkato, ya kwamba ananifahamu mimi, mkato, na kunijua, mkato, na kwamba mimi ni Bwana nitendaye mema, funga semi, nukta. Biblia Takatifu hufundisha juu ya Mungu mmoja tu na kwamba Mungu wa Agano la Kale ndiye huyo huyo Mungu wa Agano Jipya. Fungua semi, wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja, mkato, watenda vema, nukta. Mashetani nao waamini na kutetemeka, nukta, funga semi. Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19. Tunafanya vema kuamini kwamba kuna Mungu mmoja tu, maana hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Baadhi ya maandiko yafuatayo yanatuthibitisha hivyo. Fungua semi, mimi, naam, mkato, mimi ndiye wala hapana Mungu mwingine ila mimi, funga semi, nukta. Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 39. Maandiko mengine ni yale yasemayo, fungua semi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu, funga semi, Isaya sura ya 44 mstari wa 6. Fungua semi, hamna Mungu mwingine ila mimi, wala hakuna awezaye kuwaokoeni, funga semi, nukta. Kitabu cha Hosea sura 13 mstari wa 4 imeandikwa hivyo. Fungua semi, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, mkato, wala baada yangu mimi, mkato, naam, mkato, mimi, mkato, ni Bwana, zaidi yangu hapana mwokozi, funga semi, nukta. Fungua semi, mimi Mwenyezi Mungu ndimi Mungu wenu, wala hakuna mwingine, funga.
Funga semi nukta. Yoeli sura ya 2 mstari wa 27. Fungua semi. Mungu wa watu wa mataifa na Mungu wa Wayahudi, Mungu ni mmoja. Funga semi nukta. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 29 hadi 30 imeandikwa hivyo. Fungua semi. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, mkato, asema hivi, mkato, mimi ni Bwana, mkato, nifanyaye vitu vyote, mkato, nizitandazaye mbingu peke yangu, mkato, nienezaye nchi, nukta mkato, ni nani aliye pamoja nami? Alama ya kuuliza. Funga semi. Maandiko haya yametoka katika kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 24. Fungua semi. Mungu mmoja na Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote ndani ya yote, nukta. Funga semi. Maandiko haya yameandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 6. Msikilizaji, hiyo ni sura ya kwanza ya kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Tukutane katika sura ya pili ya kitabu hiki ili kuweza kuendelea kujifunza juu ya Yesu Ndiye Mungu. Mpaka wakati mwingine, mara nyingine.